Moja kati ya sehemu ambazo siku hizi deals zinazungumzwa, deals za biashara, ni bar na sehemu za bata. Watu wanakutana, wanapeana michongo, halafu vitu vinawekwa mezani katika sasa ulimwengu wa corporate ama maofisi. Lakini mikutano inaanzia bar ama club na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana unaona baadhi ya watu wanaofanikiwa sana ni wale ambao wanafanya mikutano yao katika sehemu kama hizi, kwa sababu unakutana na mtu ambaye tayari amechangamka na inakuwa rahisi zaidi kumwimbisha, tofauti na ile mnakutana ofisini, ile corporate serious sana, kunakuwa kuna kuogopana fulani hivi. Lakini sasa hivi sehemu zingine ambazo michongo mingi inazungumzwa ni gym, sehemu ambapo watu wanafanya mazoezi. Naona hii ni sehemu ambayo Harmonize ameitumia kuweka chemistry vizuri kabisa na superstar mwenye asili ya Nigeria, lakini ambaye anafanyia muziki nchini Marekani na ambaye ni international star, anafahamika dunia nzima, anamzungumzia Jidenna. So wamekutana Lagos, Nigeria, ambako najua kwamba Jidenna ataperform katika tuzo za Sound City MVP Awards, lakini pia Harmonize ni miongoni mwa mastaa waliotajwa. Alafu na Vikenzo pia watatumbuiza. Sasa wamekutana gym kupasha. Sasa ni Harmonize ndiye ambaye ameshare video hii ikimuonesha akishika dumbbell pale, akinyanyua uzito pale, lakini Jidenna yuko upande wa kushoto kwake kalala katika benchi akinyanyua uzito, akinyanyua nondo yake hapo, halafu story mbili tatu zinaendelea. Kwa hiyo hii imemuonyesha Harmonize kama moja kati ya wasanii wajanja na ambao wanajua namna ya kufanya lobbying za collaboration kama hizi, kwa sababu naamini kabisa kwamba katika mazingira kama haya unamkuta mtu akiwa na mudi nzuri, na ukimwambia na ukajitambulisha vizuri, ni sehemu ambayo ni rahisi sana kukukubalia kwamba okay, hamna shida bro, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya hapa tutegemee kitu kizuri kati ya Jidenna na Harmonize. Jidenna ni msanii ambaye amefanikiwa sana Marekani, lakini bahati mbaya ni kwamba hajafanya collabo nyingi sana na wasanii wa Afrika. Kama Harmonize akiweza kumpata katika collabo, naamini itampeleka mbele sana. Na nafahamu kwamba mwaka 2018 Harmonize amefanya vizuri sana kimuziki kwa collabo mbili tatu, lakini pia ndiye msanii ambaye amekuwa na wimbo mkubwa zaidi kwa mwaka 2018 na uzungumzia Kwangwaru. Kwa hiyo kwa mwaka 2019 ukianza kuona ameanza kulink na wasanii wakubwa kama Jidenna, basi kuna ishara kwamba huu utakuwa ni mwaka ambao atakwenda spidi zaidi. Tuwatakie heri wasanii ambao wanaiwakilisha Tanzania leo katika tuzo za MVP Awards huko Nigeria, waweze kuitoa kimasomaso Tanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.